Kwenye mechi zao. Brother, Yanga ameglow. Unajua kuna timu ina glow kadri siku zinavyoenda, eh? Yanga inazidi kuglow kwa sababu yani mpira aliocheza na game hii ukimtafuta kwenye mechi ijayo unamwona performance imeongezeka. Na hapo Yanga anacheza na false nine. Depo hayupo, Dube hayupo, unamwona kabisa hata Mwanengo hachezi. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani Yanga na timu iliyo bora sana.
Ndio.
Unajua kwa hivi ukimwangalia Yanga anavyo flow uwanjani kuanzia performance ya mchezaji mmoja baada ya mwingine, unaona ni kiasi gani kuna timu imekaa kwenye
Baba ongea, baba ongea.
Unaona kiasi gani Yanga amekaa kambini, umeelewa, na kocha akawafundisha, wamefundishika. Brother, tunakoelekea Yanga atakuja kumpiga mtu goli 10.
Kweli kabisa. Kweli.
Nisikilize, Simba, mimi leo najibu yale maswali ya waandishi. Waandishi, Yanga ni bora kuliko Simba. Simba tumekuja hapa CCM Kirumba, tulikuwa tunaomba mechi ishe.
Mechi zinapotofautiana.
Angalau nisikilize, pamba ni ilocheza na Simba na mpira ambao Kasari alifungwa leo, Masalanga kaudaka faulo ya pale pale na mpira umepigwa umevuka mstari, Masalanga kadaka yule nani yule Kasari alifungwa.
Kobisi.
Kobisi, ya. Kwa hiyo unaona kiasi gani kwamba Yanga tayari ana ubora kwenye usajili. Mimi nawaomba ndugu zangu, Yanga wakae naye mezani wamalize hii migogoro.
Na huu ubora ambao unaozungumzia sasa hivi umepanda zaidi, maanake katika mzunguko wa kwanza mechi ya mwisho mwisho hizi au ulikuwa uonekane na walikuwa wanaambiwa, walikuwa wanakataa, lakini tangu watoke FIFA Series wameonekana kuwa tofauti. Maanake ukirejelea mchezo wa Prisons wamekuwa bora sana, wamefunga mabao matatu. Ukija katika mchezo huu wamekuwa bora sana na wamepata mabao matatu.
Yeah, of course. Yanga amekuwa bora sana kwenye performance. Yanga amekuwa bora sana uwanjani. Mwanangu, Yanga apewe kombe lake. Kama kuna makosa tumeyafanya ni kumruhusu Yanga ageuke raundi ya pili akiwa anaongoza ligi, akae juu pale, leo ni kosa.
akae juu, Maana hamna wa kumshusha.
Hamna wamshushaje? Yaani Yanga sasa hivi ukifungwa goli tatu, kama uko karibu ya maji ya baridi kunywa ujipongeze. Brother, Yanga akikufunga goli tatu, kama kuna muuza chips karibu, si ndio? Mwambie niipe chips kidali ujipongeze. Yanga akikupiga goli tatu wewe ni bora.
Wewe unaogopa kiwango hichi kama mshabiki wa Simba kinakutisha?
Yanga kadri siku zinavyoenda kiwango kinapanda. Ina maana tunakoelekea tutakuja kudhalilishwa.
Mpaka maana yake inakuelekea ni mwezi wa 5 mtakutana naye nyinyi.
Kwa sababu namaanisha nini kusema hili? Yanga anaendelea kutengeneza rekodi zake mwenyewe. Unaona hapo tayari Allan Okello ametengeneza rekodi ya peke yake. Amekuwa mchezaji wa kwanza kupiga assist 3 kwenye ligi ya NBC leo hii hapa. Rekodi ya peke yake. Sasa dada, una Google ipati. Una Google ipati. Yaani hiyo Hiyo iko hapa.
zinatoka kwako tu. Ndio VAR.
Na Allan Okello anapiga assist 3 kwenye kiwanja chenye matuta. Benjamin Mkapa anapiga assist ngapi? Engineer kufunga safari kumfuata Uganda Allan Okello. Tumpongeze jamani, makofi kwa engineer.
Alisema sajili yeye.
Allan Okello alimfuata engineer yeye mwenyewe. Kaenda Uganda kusaini lile dili. Brother, achane naye. Dada Deki. Huyo mtu hafai.
Kiwango chake kiujumla, maanake katika mchezo uliopita amefunga na leo amepiga assist 3. Walisema kama sio Allan Okello yule ni mchezaji wa kawaida. Una kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Performance ya Allan Okello leo imepanda hadi 30% ya uwezo wake. Allan Okello akifika 50% ya uwezo wake anapiga assist 7 kila mchezo. Allan Okello. Sawa. Mimi sidanganyi. Allan Okello 30%. Yanga apewe kombe lake. Sasa tusije tukajidhalilisha. Naomba kesho mwenyekiti wangu aite press tufuatilie uraia wa Allan Okello. Usikute ni Mbrazili na hatujui. Inawezekana Yanga wamedanganya uraia wa Allan Okello. Haiwezekani mchezaji upige assist 3 kwenye uwanja wenye matuta. Uwanja una matuta unapiga assist 3. Mwenyekiti, kesho press Serena Hoteli kafuatilie Allan Okello sengine na uraia pacha.
Kiwango cha golikipa wa Young Africans Hussein Masalanga Buffon.
Hatari, hatari. Mikono minne. Mikono minne. Wewe nikwambie kitu kimoja. Buffon Hussein Masalanga anafanya mazoezi na Djigui Diarra. Brother, ukiwa karibu ya uwaridi lazima unukie. Yaani pale Diarra hata akichukuliwa Jobu awekwe golini. Akiwa anafanya mazoezi na Diarra anadaka, no problem. Diarra, Yanga wame advance sana kwenye swala la goalkeeping. Wako vizuri sana.
Wanaondoka na clean sheet.
Anaondoka na clean sheet. Kabisa, no problem. No problem, no problem.
Mnyama kesho anacheza.
Yeah.
TRA.
Mwanangu, nisikilize nikwambie. Simba kesho tunacheza. Jamani, mnanisukuma. Tulieni. Simba kesho tunacheza. Lakini defense ya ulinzi ya TRA imeundwa na Simba. Defense ya ulinzi kuna Kalamu Kalabwa katoka wapi?
Asante kwa hilo.
Sijasikia sauti, sisikii sauti. Kalamu Kalabwa ametoka wapi? Simba! Mzamiru Yassin ametoka wapi? Simba! Valentin Noma ametoka wapi? Simba! Kuna nini hapa?